Ametumwa na Mungu kwa ajili ya kukomboa mataifa kwa njia ya kuvunja madhabahu za kimila pamoja na koo mbalimbali. Mtume GK Mwansasu kutoka Hosanna Ministry of All Nations. Homina.
Nimeuona wema wako Mungu, hata katika zile nyakati ambazo nilikuwa ni mtu wa kulia, nilipokanyaga madhabahu yako Mungu, nimeuonja wema wako. Kweli wewe Yesu ni mwema, kweli Yesu wewe ni mwaminifu. Nimeuona wema wako kwenye ahadi zako uliposema nitakapokutumikia katika roho na kweli. Nimeona Yesu ukinibadilisha kiwango kwa kiwango, hatua kwa hatua. Na mimi niliyekuwa nimedharauliwa nimekuwa naitwa sasa mbarikiwa. Nimeuona wema wako kwenye familia yangu, nimeuona wema wako kwenye uchumi wangu, nimeuona wema wako katika kila kitu ninachofanya. Yesu, nimeuona wema wako kweli. We Yesu ni mwema, hakika nimekuona, nimeuona mkono wako. Nina kitu cha kusema, nina kitu cha kusema katikati ya watu, nina kitu cha kusema katikati ya watu. Mwambie Yesu, nina kitu cha kuongea kuhusu wewe Yesu, kuhusu wewe Yesu, kwa sababu nimekuona, kwa sababu nimekuona, kwa sababu nimekuona. Asubuhi ya leo nasema asante, asubuhi ya leo nasema asante kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa uaminifu wako. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Maana hata katika zile nyakati ambapo wanadamu waliweka nukta, wakasema kwa huyu haiwezekani, wakasema kwa huyu haiwezekani, huyu ni maskini wa kutupwa. Walipotamka vile, wewe uliweka mkato, ukanipa matumaini mapya, ukanipa matumaini mapya. Yesu nasema asante, Yesu nasema asante. Sina cha kukulipa zaidi ya kukutumikia, sina cha kukulipa zaidi ya kukutumikia. Hakika umekuwa mwema kwangu, nimeonja wema wako, nimezionja fadhili zako, nimeuonja uaminifu wako katikati ya nchi ya walio hai, katikati ya nchi ya walio hai, katikati ya nchi ya walio hai, ndipo ambapo nimekuona, ndipo ambapo nimekuona. Maana matendo yako Yesu yamekutambulisha, matendo yako Yesu yamekutambulisha. Hata watu wametamani kujua ni wapi unaabudu, wakatamani kujua ni wapi ninaabudu, kwa sababu umenibadilisha. Yesu, umebadilisha mionekano, hata mionekano ya watu tu. Yesu umeibadilisha, umebadilisha, umeachilia sura za ushindi, umeachilia sura za ushindi, sura za matumaini wanapoingia na kutoka. Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema, Yesu wewe ni mwema. Tumeuonja wema wako, tumezionja fadhili zako, tumeuonja uaminifu wako. Ndio maana asubuhi ya leo tunasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa uaminifu wako. Asante kwa kutuheshimisha, asante kwa kutuheshimisha, asante kwa kutuheshimisha. Umetuheshimisha kupitia uchumi, umetuheshimisha Yesu kupitia uchumi. Yesu umeheshimisha watu wako kupitia uchumi. Yesu umeheshimisha watu wako kupitia uchumi. Umewanyanyua, umewainua kutoka hatua mpaka hatua. Wanapofanya kazi za mikono, hakika wamekuona. Tunapofanya kazi za mikono, Yesu tumekuona. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante kwenye vile vitu unavyokumbuka ambavyo wamekutendea. Mwambie nimekuonja, nimeuonja wema wako Yesu, nimeuonja wema wako Yesu, nimeuonja wema wako Mungu wa Homina, nimeuonja wema wako Mungu wa Homina. Leo nanyanyua mikono yangu asubuhi ya leo, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Kweli umekuwa mwema kwangu. Mwambie Yesu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu, umekuwa mwema kwangu Yesu.
Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie asante. Yesu tunasema asante. Hata yale ambayo tunayaleta mbele zako siku ya leo, tunatanguliza asante. Maana yake tunaamini unaenda kutenda. Maana yake tunaamini unaenda kutenda. Maana yake tunaamini unaenda kutenda. Yesu tunasema asante. Yesu tunasema asante kwa zawadi ya uzima. Tunasema asante kwa zawadi ya uzima Yesu. Tunasema asante kwa zawadi ya uzima. Tunasema asante. Tunasema asante Yesu. Umelinda waume zetu, umelinda wake zetu, umelinda watoto wetu, umelinda ndugu zetu, umelinda Yesu, umetuepusha na kila ila, umetuepusha na kila mitego ya adui. Hatuna cha kukulipa Yesu zaidi ya kusema asante, zaidi ya kusema asante. Yesu wetu tunasema asante. Oh, rikasika. Yesu asante. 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 Amina. Watumishi wa Mungu, mpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele. Ni muda wa kusogea mbele za kiti cha enzi, lakini tunaposogea mbele ya kiti cha enzi leo kwa namna ya tofauti tunaipeleka mioyo yetu. Unapopeleka moyo wako mbele ya kiti cha enzi, mwambie Mungu, naomba asili yako ijae ndani yangu. Naomba asili yako Yesu Kristo ndio ijae ndani yangu. Ondoa kila asili ya kabila lako, ya ukoo wako. Kila mtu hapa ana ukoo wake, ana kabila lake. Kuna asili ambazo ziko ndani yetu zinatuchelewesha kukutana na uso wa Mungu, kukutana na uso wa Mungu. Kuna asili nyingine ziko mahali hapa, wao kwenye ukoo wao mmeumbwa mna roho ya majivuno. Mungu hataki majivuno. Mungu hataki majivuno. Msingi mmojawapo wa sanduku la agano la madhabahu ya Homina ni unyenyekevu. Amina. Kuna koo nyingine wana hasira sana. Tangu kitoto kidogo kinachonyonya, ukikiuzi kinagoma hata kunyonya ziwa. Amina. Wakina mama ninavyoongea si mnaelewa? Mtoto amechukia hata nyonyo yako hataki. Roho ya hasira hiyo maana imetoka toka tumboni kwako. Amen. Hizo sasa kanakuwa kajakuwa kababa kamama, kamejaa hasira tu, kamejaa hasira, kitu kidogo kamenuna, kanazila. Amen. Lakini sasa nimeokoka nampenda Yesu, niko kwenye safari ya kwenda mbinguni. Mbinguni hawaendi wenye hasira. Mwambie mwenzio. Amina. Yesu angekuwa na hasira unafikiri angefanyaje pale Kalvari? Eh? Amina. Kwa hiyo tafakari asili yenu, tafakari asili yenu, usijionee huruma. Tafakari asili ya ukoo wako, tafakari asili ya kabila lako. Hicho ni kikwazo cha kuendelea kumwona Mungu wa madhabahu ya Homina, kwa sababu ni mtakatifu sana. Usijionee huruma, usiseme mbona mimi sizini, mbona mimi siongei uongo. Kipo kitu chako. Amen. Ndio maana Ufunuo inasema na mtakatifu azidi kujitakasa. Ingekuwa tayari tumetakatifuzwa, tungebebwa tuondoke hapa chini ya jua. Amina. Anza kutafakari ndani yako. Unapoendelea kutakasa moyo wako, mwambie Yesu, niondolee hii asili ya ukoo, ya kabila inayozuia kukutana na uso wako. Wewe tulia, ongea taratibu, mwambie Yesu, sihitaji, niondolee hii asili. Alafu baadaye utakapoendelea, ukishaomba sasa toba, rehema, mwambie Yesu, naomba asili yako sasa ijae ndani yangu. Asili yako wewe Yesu ni upendo, ni unyenyekevu, ni uvumilivu. Vikiingia hivyo vyote vitatu, maana yake munatembea na Mungu. Amen. Inakuwa kuwaza kwako ni Kristo, kunena kwako ni Kristo, kutenda kwako ni Kristo, kwa sababu ile asili ya mwili wa nyama imeondoka yote. Watumishi wa Mungu, tusogee mbele ya kiti cha enzi. Mungu uliye hai, Mungu unaishi, watoto wako tunasogea mbele zako. Ni kweli tunakupenda Mungu, ni kweli tunakupenda katika roho na kweli, lakini tuna miili ya nyama, tuna koo zetu, tuna familia zetu. Mungu unajua pia tunatoka kwenye makabila. Asubuhi ya leo tunaposogea mbele ya kiti cha enzi, hatuzitaki hizo asili Yesu. Yesu, tunakuja hapo Kalvari, hizo asili sisi hatuzitaki, Za kwenye koo zetu hatuzitaki Yesu. Ondoa hizo asili Yesu, tuondolee hizo asili Yesu ambazo zinachelewesha kuona uso wako Yesu. Tunakuja mbele zako na asili zetu, tunakuja mbele zako na asili zetu. Mahali hapa kuna makabila na makabila, na waleta Wabena Yesu, na waleta Wabena na asili yao Yesu unaijua, na waleta Wakinga Yesu na asili yao unaijua, na waleta Wapangwa na asili yao Yesu unaijua. Oh, na waleta Wahehe Yesu unaijua asili yao, na waleta Wanyakyusa Yesu unaijua asili yao, na waleta Wasukuma Yesu unajua asili yao, na yaleta makabila yote ambayo yako mahali hapa Yesu unazijua asili zetu. Asubuhi ya leo tunakuja na hilo neno, tunaomba uondoe hizo chembe chembe ndani yetu za asili zetu ambazo zinachelewesha kuona uso wako, ambazo zinachelewesha kuona uso wako Yesu. Tuondolee hizo asili, tunashuka kwako, tunashuka kwako Baba, tunashuka kwako. Tuondolee hizo chembe chembe ndani yetu, chembe chembe za kutoka kwenye makabila yetu zinazozuia kukutana na uso wako. Tuondolee hasira Yesu, tuondolee hasira, tuondolee hasira, hasira na mtu aliyeokoka wapi na wapi Yesu. Hiyo hasira tunaileta hapo Kalvari. Oh, tunaileta hapo Kalvari. Hiyo roho ya hasira hatuitaki Yesu, hatuitaki hiyo roho ya hasira, sisi hatuitaki. Tunataka roho ya unyenyekevu Yesu, tunataka roho ya unyenyekevu, tunataka roho ya unyenyekevu. Tuondolee hasira, tuondolee hasira, tuondolee hasira. Hasira, wewe ukai kwenye hasira, roho yako hakai kwenye hasira, lakini sisi tunasema tumeokoka na tuna hasira, na tuna hasira. Oh, Yesu tuhurumie, turehemu, tutakase. Ondoa hiyo hasira ndani yetu, ondoa hiyo hasira ndani ya mioyo yetu, ondoa hiyo hasira ndani ya mioyo yetu, ondoa hiyo hasira ndani ya mioyo yetu Yesu. Oh, tuondolee mwana wa Mungu aliye hai. Ondoa hasira. Hasira ni machukizo mbele ya kiti cha enzi. Hasira ni machukizo mbele ya kiti cha enzi. Hasira ni machukizo mbele ya kiti cha enzi. Yesu tuondolee hasira. Yesu tuondolee hasira. Yesu tuondolee hasira. Wapo wengine Yesu, makabila yetu yana roho ya ujuaji, ni wabishi, ni wabishi hata kwenye neno lako, ni wabishi hata kwa watumishi wako. Yesu ondoa ubishi ndani yetu, ondoa ubishi ndani yetu, ondoa ubishi, maana ubishi ni kiburi cha uzima. Mara nyingi tumepishana na sauti yako kwa sababu ya ubishi, kwa sababu ya vitabia vya ubishi. Yesu ondoa ubishi ndani yetu. Yesu ondoa ubishi ndani yetu. Tumekuwa wabishi hata kwa watumishi wako wanapotuelekeza, tumebishia tu, tumebishia tu, tumebishia tu kwa sababu ya hizo asili, kwamba koo zetu zina ubishi, zina kiburi, zina ubishi, zina kiburi. Yesu tuondolee, Yesu tuondolee, tunaomba ututakase. Ondoa hizo chembe chembe, ondoa hizo chembe chembe za kiburi na majivuno. Oh, Yesu tuondolee, tuko mbele zako. Yesu tuondolee, tuko mbele zako. Ni wewe peke yako unayeweza kutubadilisha. Ondoa Yesu, ondoa Yesu kiburi, ondoa Yesu kiburi, ondoa Yesu kujijua, ondoa Yesu kiburi, ondoa Yesu, ondoa kiburi, ondoa kiburi cha uzima ndani yetu, ondoa kiburi cha uzima ndani yetu ambacho kinachelewesha kuona uso wako, kinachelewesha kuona uso wako. Yesu ondoa kiburi cha uzima. Yesu ondoa kiburi cha uzima. Yesu ondoa kiburi cha uzima. Yesu ondoa kiburi cha uzima ndani yetu, kinachelewesha kuona uso wako, kinachelewesha kuona uso wako, kinachelewesha kuona uso wako. Yesu, angalia wengine wana roho ya udini, wana roho ya udini, wanasema wameokoka, lakini ndani yao roho ya udini bado ipo, roho ya udini bado ipo, roho ya udini bado ipo. Wanakumbuka walikotoka, walikotoka, wanakumbuka walikotoka. Yesu tuondolee hiyo roho ya udini. Yesu tuondolee hiyo ya udini. Ondoa roho ya udini, ondoa roho ya udini, ondoa roho ya udini. Kwa nini kukumbuka tena Misri? Kwa nini kukumbuka tena Misri? Yesu ondoa, ondoa roho ya udini. Mbona wewe una dini? Mbona wewe Yesu hauna dini? Yesu wewe hauna dini. Ondolea watu wako hiyo roho ya udini, inachelewesha kusudi lako. Yesu, ondoa hiyo roho ya udini, ondoa roho ya udini, ondoa hiyo roho ya udini, ondoa roho ya udini, ondoa roho ya udini.
Inakuchelewesha Yesu, inakuchelewesha, inakuchelewesha, inakuchelewesha. Ondoa hizo chembechembe za udini ndani ya roho zetu, ondoa chembechembe za udini ndani ya roho zetu. Mtu wa Mungu, ondoa hiyo roho, hiyo roho inarudisha watu nyuma, hiyo roho inarudisha watu nyuma. Unakuanza kukumbuka mahali ulikokuwa unaabudu zamani. Ukiona hiyo hali, ujue roho ya udini imekutembelea, imekutembelea. Ikatae asubuhi ya leo, ikatae asubuhi ya leo. Itakuzuia kukutana na uso wa Mungu, itakuzuia kukutana na uso wa Mungu. Yesu, tunasogea mbele zako. Ondoa ndani yetu, ondoa ndani ya mioyo yetu chembe chembe za udini, chembe chembe za udini. Yesu ziondoe, Yesu ziondoe chembe chembe za udini. Yesu ziondoe, ondoa hizo chembe chembe, ondoa hizo chembe chembe, ondoa hizo chembe chembe, ondoa hizo chembe chembe. Mtu wa Mungu, kazana kwenye hilo eneo. Shetani yuko kazini kwenye hilo eneo kuturudisha kwenye dini zetu. Kazana mtu wa Mungu, ondoa hizo chembe chembe. Shetani yupo kazini, shetani yupo kazini. Usipokaa vizuri kwenye ulimwengu wa roho utalishwa kitu. Baada ya hapo unatamani kurudi kwenye dini yako. Kataa, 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 kataa. Ondoa hiyo roho ya udini, ondoa hiyo roho ya udini. Mwambie Yesu, sihitaji mimi, sihitaji dini, sihitaji dini, mimi nakuhitaji wewe Yesu, mimi nakuhitaji wewe Yesu. Oh, rikasika. Yesu, ondoa roho ya udini ndani yetu. Yesu, ondoa chembe chembe za udini. Yesu, ondoa chembe chembe za udini. Yesu, ondoa chembe chembe za udini ndani yetu. Zitatuzuia, zitatuzuia kukutana na uso wako, zitatuzuia kukutana na uso wako. Yesu tuondolee, Yesu tuondolee. Mioyo yetu tunaileta kwako, mioyo yetu tunaileta kwako. Tumeamua kukufuata wewe. Mbona wewe ulikuwa hauna dini? Yesu, wewe ulikuwa hauna dini, wewe ulikuwa hauna dini, haukuwa na dini Yesu, haukuwa na dini, haukuwa na dini, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ulikuwa na dini, na sisi tunatamani kukuabudu katika roho na kweli, bila kuangalia dini zetu, bila kuangalia dini zetu. Dini ni nini? Dini si kitu. Sisi tunataka wokovu, sisi tunataka wokovu. Oh, rikasika. Yesu tusaidie, tuponye, tuponye na hiyo roho ya udini, tuponye na hiyo roho ya udini. Yesu tuponye na hiyo roho ya udini. Yesu tuponye na hiyo roho ya udini. Yesu tuponye na hiyo roho ya udini. Ondoa chembe chembe za udini ndani yetu, ondoa chembe chembe za udini ndani yetu, ondoa chembe chembe za udini ndani yetu, ili tukuabudu katika roho na kweli, katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, sogea mbele za kiti cha enzi, ondoa roho ya mazoea, ondoa roho ya mazoea. Mwambie Yesu, sitaki hizi chembe chembe za mazoea, kuizoea madhabahu yako, kuzoea watumishi wako. Yesu sitaki, natamani nije mbele zako kwa roho ya unyenyekevu, kwa roho ya unyenyekevu, kwa roho ya unyenyekevu. Ninajua nikisha kuzoea Mungu siwezi kupokea chochote, siwezi kupokea chochote. Ongea mbele za Mungu, nenda mbele ya kiti cha enzi. Yesu tuko mbele zako, Yesu tuko mbele zako, tuondolee chembe chembe za mazoea, tuondolee chembe chembe za mazoea, tuondolee chembe chembe za mazoea. Tukizoea madhabahu yako tutabaki kabodi, tutabaki kabodi, tutabaki kabodi, tutabaki kabodi, bado tutakuja bila chochote na tutarudi hivyo hivyo. Tuondolee roho ya mazoea ndani yetu, tuondolee roho ya mazoea ndani yetu. Hatutaki kuizoea madhabahu yako, hatutaki kuizoea madhabahu yako. Yesu ondoa chembe chembe za mazoea, Yesu ondoa chembe chembe za mazoea, hizo zinatuchelewesha kukutana na uso wako, hizo zinatuchelewesha kukutana na uso wako. Yesu ondoa chembe chembe za mazoea. Oh, tuondolee Yesu hayo mazoea, tuondolee mazoea, tuondolee mazoea, tuondolee mazoea, tuondolee mazoea ndani ya mioyo yetu. Ondoa mazoea Yesu, ondoa mazoea. Tuko mbele zako, tuko mbele zako. Tuondolee roho ya mazoea, tuondolee roho ya mazoea. Tunataka roho ya uchaji wa Mungu ijae ndani yetu, roho ya uchaji wa Mungu ijae ndani yetu, roho ya uchaji wa Mungu ijae ndani yetu. Oh, rika Yesu, tuondolee mwana wa Mungu aliye hai, tuondolee mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo roho ya mazoea hatuitaki, hizo chembe chembe hatuzitaki. Tunaamini wewe unaweza. Tuondolee Yesu, tuondolee Yesu, tuondolee Yesu, tuondolee Yesu, tuondolee Yesu. Oh, Yesu tuondolee, Yesu tuondolee, Yesu tuondolee, Yesu tuondolee. Asubuhi ya leo tuumbe upya, asubuhi ya leo tuumbe upya. Mtu Wa Mungu, mwambie Yesu akuumbe upya, mwambie Yesu akuumbe upya, mwambie Yesu niumbe upya, mwambie Yesu niumbe upya, niko mbele zako. Yesu niumbe upya, niko mbele zako, niko tayari kufinyangwa na wewe, niko tayari kufinyangwa na wewe. Yesu nifinyange, Yesu nichonge, Yesu nibadilishe, Yesu nifinyange, badilisha, achilia upya ndani yangu. Oh, rikasika Yesu tubadilishe, wana wako tuko mbele zako, tuchonge, tufinyange, mioyo yetu iko mbele zako. Tumetambua kwamba zile tabia za asili ndizo zinatuchelewesha kukutana na uso wako. Tumetambua Yesu, tumetambua Yesu, hatuitaki hiyo asili, hatuitaki hiyo asili ya koo zetu, hatuitaki hiyo asili ya familia zetu. Tunaomba sasa tuumbie moyo mpya, tuumbie moyo mpya. Orikasika, tuumbie moyo mpya Yesu, tuumbie moyo mpya. Omoriti Yesu rika, Yesu tuumbie. Orikasika Yesu, rikasika Yesu, Yesu tuumbie moyo mpya. Omorisaika rika Yesu, Yesu.
Mtume GK Mwansasu kutoka Hosana Ministry of All Nations, Homina.